Kwanza mimi niseme ni moja ya habari ambazo hazijakaa vizuri kimahesabu. Unajua kocha huwa anapimwa kutokana na matokeo na vitu ambavyo amefanya. Mfano ukimwangalia Gamondi kacheza mechi ya 44 kutoka amekuja Yanga, ameshinda mechi 34, amedraw mechi mbili, amefungwa mechi 4 na amepata magoli 85, amefungwa magoli 18 na ametoka na clean sheet 27. Okay, huyu kocha unamleta akiwa na qualification zipi? Ubora wake ni upi? Kuna makocha kama mawili ambao wanasemekana kwamba watakuwepo, lakini huyu ambaye ametoka South Africa ambaye nilikuwa ni kocha wa Galaxy ambao walienda nao kwenye pre-season kule kwenye ile Mpumalanga Cup, walikwenda kushiriki, ndio kocha wa Galaxy na ndio huyu ambao wanamchukua. Sasa najaribu kuangalia technically, kocha huyu ana siku kama 10 na saa 14 hivi za kukaa na timu kabla ya mashindano ya kimataifa na ligi kuanza rasmi tena upya kutokana na break ambayo iko hapa kimataifa hizi wiki mbili. Najaribu kuangalia kama kuna issue nyingine ambayo iko nje ya matokeo. Ninaweza nikasema labda issue ya discipline, kuitengeneza timu, yani kuwa na umoja na vitu kama hivyo, kama inavyosemekana huko mtaani, inaweza ikawa sawa kabisa na sababu zinaweza zikawa nzuri na zinaweza zikaeleweka. Lakini kikubwa ambacho nakifikiria kama ni issue ya performance, Gamondi amekuwa na top performance toka amekuja, amewini makombe ya kutosha toka amekuja, lakini pia ameweza kukaa katika mfumo ambao ukiangalia Yanga kwa anacheza. Lakini kufungwa kwa mechi mbili kwangu mimi sioni kama ni sababu. Zipo sababu nyingi na zinaweza kuwa ni sababu bora na za msingi kabisa ambazo uongozi wa Yanga umekaa na kuziona. Lakini kocha huyu anayekuja, kwanza mfumo wake anaotumia, anacheza na mabeki wanne, lakini pia anacheza na viungo wawili, alafu anacheza na viungo washambuliaji watatu, anakuwa na striker mmoja. Je, katika mfumo huu ni mfumo ule ambao Gamondi alikuwa anautumia. Sasa je, atakuja kuingia katika mfumo huu ama ataimarisha mfumo mwingine ama atacheza kwenye mfumo mwingine tofauti na ambao watu wamemzoea? Sasa kikubwa ambacho kipo, unaangalia kocha huyu anapokuja anakuja kufanya kitu gani? Mimi naona atakuwa na advantage kwa sababu inasemekana kocha aliyekuwa wa KMC ndio atatangazwa kuwa kocha msaidizi wa kocha huyu wa Yanga atakayekuja mpya. Ina maana advantage ama faida kubwa ambayo anakuwa nayo kocha huyu mpya, kama atampa nafasi kocha wake msaidizi kumpa baadhi ya ABCs, itakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kocha huyu ambaye alitoka KMC Molon naye pia anafahamu ligi ya Tanzania vizuri sana, kwa sababu amecheza kwa muda mrefu na ameifuatilia kwa muda mrefu na ameshiriki mambo mengi. Kwa hiyo anaifahamu ligi ya Tanzania vizuri sana, na baadhi ya timu pia tayari amecheza nazo kwa sababu amekaa muda mrefu. Alitokea Azam akaja KMC, lakini sasa hivi amemalizana na KMC, inasemekana ndio anakwenda kuwa kocha msaidizi pale Yanga. Swali langu la msingi kabisa, kocha huyu atakayekuwa anakuja, je, atampa nafasi msaidizi wake kumpa zile ABCs za kuitambua ligi? Kwa sababu kumbuke, Yanga akirudi moja kwa moja anarudi kwenye mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Je, kimataifa ana experience gani? Ana uzoefu upi? Nini ambacho anakwenda kukifanya? Kwa mimi niseme viongozi wa Yanga kwa mara ya kwanza, niseme toka Engineer Hersi Said amekuwa rais, ni kwa mara ya kwanza nahisi anacheza kamari nyingine kubwa kabisa kama alivyocheza kamari kwa Nasri bin Nabi. Kwa Nasri bin Nabi ilimlipa kwa sababu alimpata Gamondi ambaye tayari ameweza kufanya kitu kikubwa mpaka anaondoka. Je, kamari hii aliyocheza kwa Gamondi, je, anakwenda kuicheza tena kwa Nabi? Je, nayo pia itamlipa au itakuwaje? Kwa hiyo ninafikiri kama ni issue ya performance, tutaangalia, lakini kama ni issue nyingine tofauti na hiyo, mambo yatakuwa magumu sana kwa Yanga. Lakini kwangu mimi binafsi sioni kama Yanga wanakwenda kuendeleza ule ubora wao kutokea pale walipo kwa sasa hivi, kwa sababu tayari kuna format tofauti tofauti, formations za walimu tofauti tofauti, mifumo tofauti tofauti. Kumbuka anakwenda kukutana na timu kimataifa na Mdumani ya Sudani ambayo wao mfumo wao wanacheza low block. Je, mwalimu ataweza kuipa timu mbinu ya kwenda kufungua low block ya Ibenge? Kumbuka Ibenge anakuja anaijua ligi yetu vizuri, anajua Simba na Yanga vizuri sana. Je, huu mfumo wake anakwenda kutumia low block utakwenda kumnufaisha? Sasa mwalimu anakwenda kukutana na mtihani mgumu ambao akifanikiwa kuruka kiunzi hiki itamjengea confidence, lakini pia itamsogeza mbele zaidi. Kwangu mimi naona ni gambling kubwa sana ambayo Yanga wameifanya, uongozi wa Yanga umefanya, lakini natamani kuona pia Mwalimu msaidizi akipewa nafasi, hasa kwenye ligi ya ndani, kwa sababu anayekuja haifahamu ligi ya ndani, ila huyu msaidizi ameshiriki ligi ya ndani ni misimu miaka 3 kama sio minne sasa. Amekuwa Tanzania na timu ya Azam, ameshiriki Azam, amekaa KMC. Kwa hiyo kuna sehemu anaweza akaipeleka Yanga. Lakini swali langu unakuja, maamuzi ya kumsikiliza msaidizi ni ya mwalimu mwenyewe binafsi. Je, anayekuja hata kuwa na hiyo ego kama ambayo inasemekana alikuwa nayo Gamondi katika kupishana maamuzi na msaidizi wake? Ni mengi ambayo anaweza akaendelea hapo katikati, lakini kwa sehemu yangu mimi niseme nina kwenda kuiona Yanga ambayo itateseka na itapata wakati mgumu, hasa katika kipindi hichi ambacho mpinzani wake amejiimarisha vya kutosha.
Okay, Beni, kuna mengi yanazungumzwa kwamba na miongoni mwa sababu kwamba kumekuwa hakuna nidhamu kwenye kambi ya timu hiyo, ikapelekea kwamba baadhi ya wachezaji kupigana na kocha amekuwa akiruhusu hayo yafanyike. Hauoni kana kwamba pia hii ikawa na athari na ikapelekea yeye kumuondoa kwenye kikosi?
Ndio maana nikasema kama ni issue ya nidhamu yani kuna mambo mengine nje ya kupoteza hizi mechi mbili, viongozi wa Yanga wanakuwa wako sahihi sana, na faida pekee ambao wanaipata Yanga ni hapa kuna mapumziko. Hii ndio advantage ambao wamecheza nayo, walikuwa very strategic, hawakungojea tena kumpa nafasi. Lakini pia niseme discipline ya wachezaji inajengwa na mwalimu mwenyewe. Nitakutolea mfano ulio hai. Kocha Jose Mourinho alishawahi kukosea kabisa, lakini alijua kabisa kwa sababu mimi ni mwalimu na ndo kiongozi wa hii timu, alisimamia kosa lake na akaenda nao vile vile akapata matokeo, na aliporudi discipline kuwepo. Je, kama Gamondi kweli alifikia hiyo stage kama inavyosemekana kwamba discipline ya wachezaji ilikuwa imeshuka, na of course unaweza kusema discipline kwa sababu unaona wachezaji wako katika klabu za vilabu vya usiku hivi, wanavuta mashisha, wanakunywa pombe. Kiuhalisia professional players yoyote hawezi kujiexpose kwenye atmosphere kwa staili hiyo, kwa sababu kwanza ana risk career yake, mbili ana risk career ya timu, I mean malengo ya timu, kwa sababu watu kama wakina Aziz Ki waliombwa kubaki ili watimize target za klabu. Sasa kama wao hawatimizi target za klabu, pia kama Gamondi ameonyeshwa mlango wa kutokea, kuna baadhi ya watu pia wasipofikisha malengo hayo lazima wapewe mlango pia wa kutokea, ili mwisho wa siku timu iweze kufikia malengo yake. Narudi pale pale, kama ni issue ya discipline, viongozi wa Yanga walikuwa wako sawa na wana haki ya kufanya wanachokifanya, ila kama ni issue ya matokeo ndio imewapelekea wao kufanya maamuzi waliofanya, basi watakuwa ni viongozi ambao wamepotea katika mpira, kwa sababu matokeo kama haya huwa yanatokea. Lakini kama ni issue ambayo imetengenezwa kutokea ndani kwamba kuna makosa ya kinidhamu, mwalimu alikuwa hawezi kumaintain tena timu, timu imemzidi, hapo hakuna kwa wako sawa. Na mwalimu anayekuja pia lazima apewe angalizo kwamba kizazi hichi tunachokabidhi kimeshajengeka katika misingi 1, 2, 3. Ndio unakuta kwamba mwalimu anayekuja sasa inabidi asafishe na yeye kwa kusema kwamba huyu na huyu na huyu na huyu lazima utengeneze. Na inawezekana pia kujua wa huyu mwalimu mpya ikabadilika Yanga ikawa nzuri zaidi na ikawa bora na ikapata matokeo bora, kwa sababu kubwa moja, kila mtu anataka kumimpress mwalimu ili apate namba. Manchester United chini ya Ten Hag walikuwa wapati matokeo kabisa, lakini Van Nistelrooy alipokabidhiwa timu kama caretaker kwa mechi zote 4 mfululizo alishinda tena kwa margin kubwa, lakini pia kwa kupossess mpira na timu ilikuwa ina perform sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anataka kumimpress mwalimu. Inawezekana pia mwalimu anakabidhiwa wachezaji wake na profile zao, akatengeneza mfumo wake, akawatumia wale wachezaji. Ina maana sasa inawezekana ikawalipa Yanga kimataifa, kwa sababu kila mtu atajitoa ili kuprove namba kwa mwalimu na kila mtu atakupa 100%, lakini wakirudi nyuma wasipokupa hivyo, ina maana bado timu inakuwa. Kwa hiyo ni kamari niseme ni 50-50, inaweza ikawalipa Yanga na inaweza siwalipe Yanga. Lakini pia kama mwalimu profile yake hivi ilivyo, nimeangalia, sijaifuatilia sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa sikumfahamu kwa muda, nilimuona mara mbili mara tatu. Baada ya kumwangalia profile yake sio kubwa hivyo ukikompare na za hao wengine. Mtu ambaye profile yake ilikuwa ni kubwa na alikuwa anaweza akaipeleka Yanga kwa mawazo yangu katika nchi ya ahadi ni huyu kocha Mwarabu ambaye Baldin walikuwa wanamtaka toka mwanzo. Ilikuwa ni rahisi sana kuhakikisha kwamba yeye anafika katika sababu amechukua kombe la Afrika, sawa, amechukua shirikisho, lakini pia huko alipo bado na performance yake iko vizuri. Ina maana angekuja ndani angeweza kukunyima kitu ndani, lakini nje kwa sababu ana uzoefu nacho angekupa kitu, na mfumo wake ni ule ule mama kama ambao wanatumia Gamondi tu, ni 4 2 3 1 kule juu. Ina maana anacheza na mabeki wa 4 kama kawaida, Viungo wakabaji wawili, lakini viungo washambuliaji watatu na striker mmoja kule juu. Ina maana ana uwezo wa kufanya kile ambacho mwenzake alikuwa anakifanya. Kwa hiyo ni mfumo fulani ambao hata yeye mwenyewe anaweza akautumia, lakini kikubwa sasa ni kuhakikisha, je, huyu mwalimu anatoa anakupa anachokitaka? Kwa hiyo inawezekana wakapata wanachokitaka Yanga, na inawezekana pia uharibifu ukawa umefanyika mkubwa kama uharibifu wanavyosema, basi inawezekana ukawa mkubwa, lakini pia kama tatizo lilikuwa ni mwalimu, then akija mwalimu mwingine discipline inanyooka na timu inaendelea kuperform vizuri.
Sawa, Yanga wanahusishwa na Lameck Lawi. Unaiona vipi nafasi ya Lameck Lawi kwenye kikosi cha Yanga?
Nafasi yake iko kubwa, yaani huwezi uka underestimate. Kwa mfano kama sasa hivi Yanga wanapata shida ya beki wa katikati kwa sababu ya majeraha pamoja na kadi, si ndio? Wangekuwa na Lameck Lawi, Aucho asingeshuka kucheza ile nafasi aliyocheza. Ina maana wangemchukua beki ambaye ni beki asilia na angekaa pale nyuma angefanya kitu. Meja Tabora kuumia kwa Andabwile, wangekuwa na mtu kama Lameck Lawi, ina maana angekaa bado angedeliver. Kwa hiyo kwangu mimi, kwanza Lameck Lawi hajashuka kiwango. Baada ya kutoka kwenye trial yake alipofeli, alirudi nyumbani, nadhani alikutana moja kwa moja na mashindano ya vijana ya timu ya taifa. Alikwenda kama captain akaperform mpaka nafikiri mpaka kombe alichukua mpaka dakika za mwisho, ndio? Na yeye ndio alikuwa captain wa timu na aliperform 100%. Amerudi bado yuko vizuri. Ina maana ni mchezaji ambaye ana consistency nzuri. Umri unaruhusu kwanza. Lakini pia ana uwezo mkubwa na yeye mwenyewe anapenda anachokifanya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kama kweli wakimpata, ina maana watapata kitu ambacho kitawasaidia. Na nafasi yake bado ipo. Uwezo ukaniambia Dickson Job na Bacca watacheza zile nafasi msimu mzima. Kuna kuchoka, kuna fatigue, kuna mambo tofauti tofauti. Ina maana pale katikati wakimpata, ina maana watakuwa na mabeki wa katikati asilia wanne ambao hao unaweza ukawarotate vile ambavyo wanataka ili kupata kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo ni choice nzuri na wapo watu wengi ambao wanahusishwa na Yanga sasa hivi. Kuna beki mmoja wa KMC ambaye ni Mzanzibari, yule mwenye nywele yule. Jina lake limenitoka kidogo.
Lafa.
Naye pia wanahusishwa naye. Inasemekana wameshamalizana mkataba wa miaka 2 na Januari hapo mambo yatakaa vizuri. Sasa unakuta kwamba kwa nini wanatafuta hivyo? Wanatafuta hivyo kwa sababu na sehemu pekee ambayo najua Yanga hawajaamka bado na sijui kwa nini engineer hajaamka ni namba anayocheza Aucho. Hawana mchezaji typical wa staili ile ile. Ina maana siku Aucho akipata matatizo makubwa akiwa nje muda mrefu, bado utaona timu inateseka katikati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima Yanga waanze kujikagua na kuangalia mifumo yao namna gani ambavyo wanaendesha timu yao. Kwa hiyo viongozi wa Yanga, it's a wake up call, lazima waamke wajue wanataka kufanya nini, lakini pia waangalie maamuzi wanayofanya. Advantage waliokuwa nao kwa maamuzi ya kocha sasa hivi wameenda mapumziko ambao wanaweza kujenga timu, ndicho kinachowabeba. Na wamefanya maamuzi sahihi wakati ambao ni sahihi pia, lakini sio katikati ya ligi ikiwa inaendelea, msimu ukiwa inaendelea. Kwa hiyo inawezekana, yote yanawezekana. Mwalimu atakayekuja mpya atakuta ambao hawajaenda kwenye national team duties, atafanya nao mazoezi, watakao kuja profile zao ni kubwa. Mwalimu kama ni mkubwa na ni professional, anaweza aka blend na akapata matokeo.